Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sawa. Kwa siku ya leo tutajifunza neno letu litaenda kwa mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, au mwili wetu ni hekalu la Mungu. Bwana asifiwe. Basi tutakwenda kusoma katika kitabu chetu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura 2 na mstari wake wa 9. Tusikie nasemaje kuhusiana na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nirudie tena, nasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala nguo za thamani. 10 nasema hivi: bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. 11 Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. 12 Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. 13 Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo, utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ataokolewa kwa uzao wake. Lakini hii ni barua ya Paulo kwa Timotheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, au mwili wako ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko vizuri inasema kwamba mwili wako wala si mwili wako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mwili wako ni hekalu, ni temple, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani ni mahala ambapo Roho Mtakatifu anaketi, ni mahala ama ni nafasi ambayo Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwili wako, wala si wako mwenyewe. Ndio maana Biblia hapa, barua ya Paulo kwa Timotheo inasema kwamba si kwa kusuka nywele, hiyo inaenda ni kwa ajili ya wanawake, kwa kujistiri. Lakini ukiona kwa ulimwengu wa sasa, mihili kuanzia kwa wanawake kwa wanaume, yaani hekalu la Mungu limekuwa hekalu la mazoea. Ndio maana Yesu alipokuta hekalu limejaa watu wameliweka kuwa kama soko, alianza kuvuruga na kuvuruga, kwa sababu hekalu la Mungu ni hekalu ambalo sio hekalu la michezo, sio hekalu la kufanya chochote unachotaka kukifanya. Hapana. Na ndio maana Biblia, kama Mungu ametoa pumzi yake na kupitia watumishi wake Biblia ikaandikwa, ni kwa sababu watu wajue kutenda wema, watu wajue jinsi gani ya kuweza kuishi katika mapenzi ya Mungu. Lakini ukiona kwenye ulimwengu wa sasa, waliopo makanisani wengi wanakwaya, wanawake wa kila namna, yaani miili yao ambayo iliumbwa kwa thamani sana, Wanakuwa wa kusuka nywele, mavazi sio kuwa ya kujistiri, mavazi inayotamanika, yaani ni sawasawa na makahaba wanaokwenda kwenye mabaa. Yaani wanawake hawaithamini miili yao tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa ni jambo ambalo linaleta huruma sana. Inakuwa ni jambo ambalo linaleta aibu sana kwa kanisa. Yaani kanisa imekuwa ni sehemu ya michezo. Imekuwa ni sehemu ya mtu yoyote anayeweza kuja aje kwa nguo yoyote anayetaka yeye akaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa na adabu nzuri, utulivu kwa mwanamke, kuwa mtulivu, mnyenyekevu, mwenye adabu nzuri, mwenye kujistiri, si kwa kusuka nywele. Huwezi jua sababu ya Mungu kukwambia usisuke nywele ni nini. Huwezi jua. Huwezi jua sababu ya Mungu kukwambia ujistiri ni nini. Anataka uepukane ama uepushe wengine wasitende dhambi ya zinaa, na maanisha kwa wanaume, kwa sababu mwili wa mwanamke uliumbwa kwa thamani sana. Mwanaume anaweza kavaa nguo yoyote anayoweza kuivaa, tuseme kapitula fupi, lakini asiwezi kutamanika mbele za watu ama mbele za wanawake. Lakini mwanamke anaweza kavaa nguo yoyote ile inayoweza kutamanisha na ikatamanisha tu, ikamtamanisha mwanaume, kwa sababu ni nguo ambayo inatamanisha. Ameumbwa kwa mwili wa thamani sana, yaani mwili wa tofauti sana. Ndio maana Mungu amesema kwamba na mavazi vaeni kwa kujistiri. Lakini Biblia haijamwambia mwanaume kwamba na avae kwa kujistiri, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma hapa Wakorinto wa kwanza 11:6. Wakorinto wa kwanza 11:6 hapa inazungumzia kuhusiana na haya yote hapa. Acha nisome Wakorinto wa kwanza 11:6, tuanze 6. Inasema, maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Ikiwa unaona ni aibu kwako wewe mwanamke kukatwa nywele zako, ni bora ufunikwe, kwa sababu ni aibu. Ni aibu mbele za watu. Ni bora ufunikwe, hapana kusuka nywele. Timotheo tulitoka kuisoma hapa wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura 2 na mstari wa 9 anasema si kwa kusuka nywele. Mwanamke uwe na adabu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. 7 inasema kwamba kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haimpasi mwanamume kufunika kichwa kwa sababu yeye ni utukufu na mfano wa Mungu. Labda sasa hivi na mimi, ingawa Biblia ingesema mwanamume na afunike kichwa, labda sasa hivi na mimi ningefunika kichwa, lakini sitoweza kufunika kichwa kwa sababu Biblia haijaruhusu hivyo. Biblia haijamwambia mwanaume na afanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imemwambia mwanamke na afunike kichwa chake. Na kama unaona kwamba wewe hutosukwa, bwana, kata nywele zako, afunga kitambaa. Na ukiona kwamba huwezi ukavaa na kufunika kichwa chako, basi ukatwe nywele. Bwana Yesu asifiwe sana. 8 nasema, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. 9, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Kwa ajili ya malaika. Tunakuja kuona sababu ya wewe usipofunika kichwa chako.
Inakuwa ni kosa mbele za Mungu, kwa sababu unapofunika kichwa chako utamilikiwa na malaika. Yawezekana hata ulinzi waweza kuwa kwako. Yawezekana Mungu anaweza hata kuzungumza na wewe, kwa sababu unamilikiwa na malaika unapofunika. Ndio maana kuna watu wanapata mapepo ya kila namna kwa wanawake na majini. Ni kwa sababu gani? Wanaacha vichwa wazi, afu wanasuka nywele, mapepo yanajificha ndani ya nywele zile ambazo wanasukwa. Yote hayo Biblia inakataza. Biblia ilitaka wewe mwanadamu uishi salama. Yaani Biblia ni mwongozo wa maisha ya mwenye mwili, lakini mwenye mwili ambaye anahubiriwa na kuambiwa yaliyo mema kwake anaona kwamba anachukiwa. Biblia, neno la Mungu ama Injili, ni habari njema iletayo wokovu, lakini wokovu ambao analetewa mwanadamu, mwanadamu anakosa kuwa mtiifu. Kwa hiyo mwanamke upasi kuacha kichwa wazi na kusuka nywele. 9 nasema wala mwanamume 10. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. 11. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. 12. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye uzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, itapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Haitopendeza. Wengi wanaenda makanisani vichwa wazi, perike, mameshe. Sasa haitopendeza. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza 10:31 kwamba mlapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Sasa kama Biblia inakuambia kwamba ufunike kichwa, funika kichwa ili umilikiwa na malaika. Hata inapotokea upo kanisani, Roho wa Bwana anaweza akashuka ndani yako muda wote na akasema na kanisa, kwa sababu umefunika kichwa, umetii amri na neno la Mungu, umelitii na kulisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa. Okay. Hapa ni Paulo, barua ya Paulo kwa Wakorinto. Alikuwa akiwaambia Wakorinto kwa sababu kanisa la Korinto lilikuwa kanisa ambalo likitenda uovu sana, kwa kanisa ambalo mtoto na mwanaye waweza wakazini. Bwana Yesu aturumie sana. Lakini hii barua hii ni kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili ya Mkristo yoyote ambao wanajua wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile kwa wanaume, ni aibu kwa mwanaume unapokwenda ibadani afu wewe umefunika kichwa chako, ni aibu kwamba sio vyema. Bwana anakataa. Lakini hapa inabidi mimi nazungumza kwa wanawake na kwa wanaume. Neno letu ni mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini tusome, acha tusome hii Wakorinto wa pili 3:2. Wakorinto wa pili 3:2. Kuna neno hapa, Wakorinto wa pili 3:2. Yes, 3:2 nasema hivi: ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. 3, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Biblia inasema kwamba ninyi ndinyi barua iliyoandikwa ya kusomwa ama inayosomwa na watu wengine. Barua ni nini? Barua ni kitu ambacho ni taarifa fulani ambayo imeandikwa kwa ajili ya watu fulani, yaani ina wahusika fulani, imeandikwa kwa sababu ya muhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mkristo ni barua ambayo ni barua ambayo inatakiwa kusomwa na mataifa. Mataifa wanaposoma Mkristo, wanapomtazama Mkristo, anayoyatenda na anayoyafanya ya kumpendeza Kristo, nao kutokana na mwonekano, kutokana na tabia wanazoziona kwa yule Mkristo, kwa hiyo mataifa wanapata kubadilika kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninyi ndinyi barua. Mkristo wewe ni nuru ya ulimwengu. Petro alisomwa na watu waje, walimjua ni Wakristo kwa sababu kutokana na tabia zake, kutokana na matendo yake, kutokana na mwendo aliokuwa akitembea, ulikuwa mwendo kama wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alimuuliza Petro takribani mara tatu, unamjua yule? Alimkana Yesu kwa sababu wakati walikuwa kila Pasaka mezani, Yesu alimwambia Petro, na Petro ndo alikuwa mwanafunzi fulani ambaye alikuwa beneti sana na Kristo Yesu, lakini mwisho alimkana, jogoo akawika mara tatu. Akalikumbuka lile neno wakati jogoo ilipowika pale, Yesu pale ambapo alianza kuteswa. Sasa watu wakamjia chemba, wakamuuliza Petro, unamjua? Petro alisema simjui. Wakamuuliza mara pili, mbona unafanana naye? Sauti, kutembea, unafanana naye. Tena akasema simjui. Mara ya tatu akaulizwa vile vile, akasema hamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alivyosomwa Petro, na sisi ndo tunatakiwa tusomwe vivyo hivyo. Wewe Mkristo usiwe kama mtu wa ulimwengu huu. Kuzungumza kwako, maneno yako, tabia zako za nje, za ndani zisiwe kama za ulimwengu, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao wanakuwa wakisema kwamba hakuna mkamilifu hapa chini ya jua, sisi sote tuna madhaifu. Ngoja nikwambie, udhaifu sio dhambi. Kuna udhaifu, kuna kosa, afu kuna dhambi. Udhaifu huwezi kumfanya mtu asimuone Mungu. Hapana, hapana, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala Biblia inasema kwamba Mkristo hatendi dhambi. Mkristo anakosea, kwa sababu kukosea ni uhalisia wa ubinadamu. Humanity ni ubinadamu. Kukosea, kwa hiyo kukosea kupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume, manabii walikosea, wakina Elisha, wakina Musa walikosea. Lakini leo hii wako wapi? Leo hii wanasubiria parapanda tuilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Madada zetu wanajivuruga sana katika miili yao, wanafikiria kuvaa uchi kwamba ndio kupendwa. Ngoja nikwambie Mkristo, kuvaa mavazi ambayo ni ya kutamanika kwa wewe binti, wewe msichana, sio kwamba ndio utapendwa. Wanaume wanapenda kwa namna hizi mbili tu. Mwanaume anampenda mwanamke kwa ajili ya kutaka kuishi naye, na kuna mwanaume ambaye anampenda mwanamke kwa sababu ya tendo la ndoa. Yaani huyo ndio mharibifu. Sasa walio wengi wanawake wazuri wanafikiria kupendwa sana, kwamba wanaume wanawapenda kwa sababu waishi nao. Kuishi nao ni aje? Kuishi katika ndoa, kuzaa watoto, to have future. Lakini walio wengi wanaume hawampendi mwanamke kwa sababu ya kuishi naye, ni kwa sababu ya tendo. Kwa hiyo wewe dada, inabidi utazame mwili wako, utunze mwili wako, ujue kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya dunia. Kila mtu anakutazama wewe, kila mtu anatazama matendo yako, lakini unakuta matendo yako hayafanani na Kristo. Unavyovifanya vifanani na Kristo. Utasikia tu hakuna mkamilifu hapa chini ya jua, labda wewe sio mkamilifu. Yesu anasema kwenye kama Mambo ya Walawi kama 20 na ngapi kule kwamba Ulimwengu hauwezi ukawachukia ninyi. Ulimwengu hauwezi ukawachukia ninyi, lakini wanichukia mimi. Kwamba usizani kwamba siku zote utapendwa na kiumbe mwanadamu. Labda sijui utakuwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Mungu alisema kwamba aligairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Kwa hiyo unapoambiwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ewe dada, jistiri mwili wako. Mwili wako ni kwa ajili ya Kristo. Bwana amekutuma hapa chini ya jua kwa sababu uje kuokoa mataifa walisikia neno na kulitii na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wewe uliyetumwa ulimwengu uje kukomboa, uje kufundisha mataifa na kuwaleta kwa Kristo, wewe tena ndio unawarudisha kwa Kristo. Biblia inasema kwa kuwa nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama sasa yamekuwa mapya. Ukisoma Wagalatia 6:17 inasema kwamba tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana mwilini mwangu nimechukua chapa zake Yesu. Sasa wewe ambaye umechukua chapa zake Yesu, umepigwa muhuri wa Yesu Kristo, matendo yako hayafanani hata na Kristo. Yaani uvaaji wako, maneno yako, kiburi chako, kusema sema watu vibaya wasivyofanya na wanavyofanya. Unajiona kwamba huko kamili. Yaani mwanadamu wa sasa anajikuta kwamba mimi sitendagi ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mbele zake Bwana ni njia za mauti. Humanity, ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kaka, dada, ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba usikubali ujana wako udharauliwe. Mpumbavu husema kwamba hakuna Mungu. Mpumbavu anasema kwamba kuna Mungu. Na mtu anapoambia hivyo utasikia kwamba Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Hapana. Mungu anaangalia vyote. Jistiri mwili wako dada. Kama ni kuolewa utaolewa tu. Uzuri sio kitu, uzuri wako ni mwili wa udongo huo. Ulitoka mavumbini na ndio utakaporudi. Sasa unaringa nini na mwili? Ipo siku huo mwili utakufa. Sasa utaenda wapi? Moyo wako utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuwa watu ambao wanajisahau sana. Wanashindwa kuelewa kwamba mbingu ipo na jehanamu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa mwanamke, jistiri mwili wako. Usamanishe mwili wako. Mwili wako wewe sio soko kwamba kila mtu ni biashara, akipendezwa nao anauchezea tu. Hapana. Mwili wako sio tangazo kwamba wewe ni kahaba, yoyote anayepita amepita. Hapana. Mwili wako wewe ni kwa ajili ya mume wako wewe. Mwili wa mwanamke ni kwa ajili ya mume wake. Sasa sio wewe unaweka maumbile ya ndani yanakuwa ni nje. Sasa afu uje ukuwe mwanamke wa kuzalia nyumbani kwenu, unakuwa kwamba hey, ni vya wanadamu, hey, sijui nimerogwa. Umejiroga mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umejiweka mwili wako kuwa nje kama vile biashara. Sasa watu walio na macho wanapoona vile, hawaoni kwa ajili kwamba wanakupenda, wanataka wakitumie kile kitu alichokiona. Ndio maana watu wanakuwa wagumu sana kuelewa. Tunza mwili wako kwa ajili ya mumeo ambaye utakuja kuishi naye katika maisha ulionayo, kwa sababu Biblia inasema kwamba ukiolewa ukiwa na mume hauna amri juu ya mwili wako, bali mumeo ndo ana amri. Hata mwanaume vile vile ana amri juu ya mwili wake, bali mwanamke ndo ana amri juu ya mwili wake. Kwa hiyo tunzeni sana miili yenu. Zamani za kale sana nilipendaga yale maisha ya wacha Mungu, akina Elia, akina Musa, Joshua. Kipindi kile Watu walikuwa wakijistiri vizuri sana. Yaani kumkuta mwanamke maumbile yanaonekana ya ndani, yaani ilikuwa ni ngumu sana. Na ndio maana zamani kulikuwa wabikra sana, lakini sasa hivi mwanamwali kumpata mwanamwali hivi inakuwa ni shida sana. Mwanamke bikra kuonekana ni shida sana. Kwa sababu gani? Mnaweka miili yenu wazi sana, ndio maana mnaharibikiwa sana, na ndio maana mnazaa pasipokuwa kwa mipango ya Mungu, bali kwa mipango yenu, kwa dhambi mnazozitenda, kwa kukosa mafundisho na kukosa kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuja kwa mwanadamu kwa sababu ujue kutenda wema, ujue kumpendeza Kristo, uishi katika maisha ya kunyooka, maisha yanayopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii, yaani hujapita tu kwenye simu kidogo, umekuta mtu ameposti, amegeukia kwa anaacha maono wazi, sijui nguo za ndani zinaonyesha. Sasa unataka nini? Yaani unawafunza nini? Hata utakapokuja kuzaa mwanao atajifunza nini kutoka kwako? Atajifunza nini? Atajifunza kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Ustiri mwili wako. Je, mavazi? Njaa au uchi, ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Kristo? Lakini mwanadamu ni mwanadamu fulani sasa hivi ambaye kila mtu anakuwa mimi namjua Mungu, wewe unajua nini? Kila mtu tu mimi najua Mungu. Mungu amefanya hivi, sijui na nini. Bwana, kumjua Mungu sio tatizo. Ukisoma Mathayo 7:21 anasema kwamba si kila aitaye Bwana Bwana ndiye atakayeuona ufalme wa mbingu, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni. Sasa unafanya mapenzi gani? Kumjua Mungu sio tatizo. Yaani hiyo isikuweke kiburi sana. Yaani isikupandishe kiburi kwamba unamjua Mungu. Mungu hana haja wewe umjue. Mbona shetani anamjua Mungu? Wewe ndio umjue Mungu kuzidia shetani wewe? Hapana, anamjua Mungu shetani, lakini anafanya mapenzi ya Mungu? Jibu ni hapana. Lakini anasubiria moto wa jehanamu, yaani ni sawa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe naona kwa kwamba namjua Mungu sawa, matendo je unavyovifanya vya ajabu sana. Ukisoma Yohana inasema kwamba wapinga Kristo wamekwisha kujaa duniani. Kwa hiyo unapolipinga neno la Mungu, unapoenda kinyume na neno la Mungu, wewe tayari ni mpinga Kristo, kwa sababu unapingana. Ni sawa na mwana anapotumwa na mzazi kwamba niende sokoni, anakataa. Kwa hiyo anapingana na mzazi. Ama tuseme mzazi anamwambia nifanyie kitu fulani mwanangu, anapokataa anapingana na mzazi. Kwa hiyo anampinga mzazi. Na ndio ilivyo katika namna ya Kristo pia. Kristo anapokuambia acha hivi, acha kufanya hichi, unapokifanya unampinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapingana na Kristo. Sasa tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Kanisa linaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nitakachotaka kukisema ni kwamba mwanamke, jistiri mwili wako mama, jistiri mwili wako. Tunajua sawa, tunajua Mungu amekuumba na sura nzuri, sawa, hatujakataa. Kwa hiyo hiyo sura ni kwa ajili ya your future husband. Yaani hiyo sisi haina mapatano na sisi. Tunakuona una sura nzuri, basi mtumikie Mungu, mpendeze Mungu kupitia basi mwili wako na uzuri aliyokupa, aliyokubariki. Lakini sasa sondo utangazo, ukiona walio wazuri wengi wanawake ndo wanazalia majumbani. Kwa sababu gani? Yaani anajiwekea kiburi na uzuri wake, kiburi na ile sura, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali ujana wako udharauliwe. Usikubali. Na ndio maana ukuta hao wazuri ambao wanajikuta ni wazuri Wanaweka vipuri katika miili yao, wanakuwa tena wana thamani wanapozalia majumbani kwao. Mwishowe tu utasikia, ule dada ashagazaa, ule anazagazaga kwao tu, ule anakuanga wa kila mwanamume yule. Sasa uzuri wako umeenda wapi? Yaani tena umekuwa mbaya, na wakati ulikuwa mzuri, labda ungelisikiliza neno la Mungu, labda ungeishi katika mapenzi ya Mungu yanayompendeza Mungu. Mimi nilitaka tu kuzungumza na mwanamke na mwanaume kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio mwili wako mwenyewe. Kwa hiyo utunze mwili wako, uthamini mwili wako. Mwili wako ni mwili wa udongo, roho ni ya Mungu, roho ni ya Mungu, mwili ni wa udongo. Biblia inasema kwamba roho irazi, lakini mwili udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mwili wako ambao kesho kesho kutwa unaumwa, sijui unafanya nini na nini, ndio unaupamba pamba. Hapana. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja kwa walio wake, Biblia inasema alikuja kwa walio wake wakamkataa, na waliomkubali wakafanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa wewe una neema, lakini umeichezea neema. Walioipewa neema tena walikataa neema. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na moyo mgumu kama wa Farao. Badilika. Acha kufanya unavyofanya. Acha kuvaa mavazi ambayo sio ya kujistiri, ewe mwanamke. Mavazi ambayo ni ya aibu. Mbele ya baba yako unapita unavaa nguo ambayo inaonyesha maumbile ya ndani. Baba zenu watakosaje kuzini na ninyi? Na nyinyi ndio mnakuwa mnavaa vibaya. Mtakosaje kuzini na watu wakubwa na wakati hamjistiri miili yenu? Acheni kuvaa mavazi. Mungu anapozungumza jambo huwa alirudilii. Anakuwa ameelewa, amekwisha kuelewa kwamba mwanadamu akitenda hichi kitamletea tatizo. Mwanadamu akifanya hichi kitaleta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwanadamu anakuwa na moyo mgumu kama wa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani ukivaa kitambaa utakufa na nini? Ukivaa mavazi ya kujistiri ndio utaolewa? Utaolewa. Kuolewa ni bahati na ni neema. Sio kwa sababu usijue ujiweke mwili wazi hivi ndo, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko kwenye ndoa na mke wangu alikuwa anajistiri tu. Mbona amepata bahati na ameolewa? Kwani hakukuwa mwanamke? Alikuwa mwanamke. Lakini ambao tena wanakuwa kujiweka miili wazi hivi, ndio wako majumbani hivi hawajaolewa. Sasa imekufaidi nini? Unazalia tu nyumbani tu. Ndoa ni neema na sio lazima na sio kuilazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume na ninyi, inabidi mwe watu wa kufikiria future na sio uzinifu kila wakati. Biblia inasema, sitaki kuingia sana huko kwenye ndoa, lakini Biblia inasema hivi, ukisoma Wakorintho kama sijakosea 7 hivi, kwamba ukimuoa mwanamke, yule mwanamke uliomuoa wa kwanza, yule uliomuoa wa kwanza yule, usiachane naye mpaka atakapokuja kufa, ndo una uwezo wa kuoa mwanamke mwingine. Na hata kama mtaachana naye na bado mpo hai, Bwana Yesu asifiwe sana, aende lakini tena arudi, muendelee kuishi. Haijalishi huyo mwanamke ni wa tabia zipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wewe mwanamke pia, ndoa yako ya kwanza, ndoa yako ya kwanza ile ambayo wewe umekutana na mwanaume, mmeolewa, mbingu zinaelewa kwamba hawa watu wako kwenye ndoa. Ili uachane na yule mwanaume, subiri mpaka atakapotoweka, yani atakapokufa ama atakapotangulia mbele za haki.
Lakini sio kuolewa, yupo hai, mumeachana, unaenda kwenye ndoa nyingine, unamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utasikia watu kwa wanawake wawili, kwa wanaume wawili, wanawake wawili ni maamuzi ya mtu. Hapana, sio maamuzi ya mtu. Kwa wewe kama Mkristo inabidi uoe mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ameumba mwanadamu akasema, nami nitakuletea msaidizi. Hajasema wasaidizi, msaidizi. Msaidizi ni mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Angesema wasaidizi, labda na sisi tungeoa wanne watano huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze na wanawake kwamba jistiri miili yenu, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana, wala miili yenu si yenu wenyewe. Kwa hiyo Bwana anataka ujistiri, sio kwa kusuka nywele, kwa mapambo, kwa dhahabu na lulu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio neno letu la siku ya leo, kwamba mwili wetu ama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani ni tempo, tempo ni hekalu. Kwa hiyo ni kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo stili mwili wako, ustili mwili wako, uheshimu mwili wako. Mwili wako sio soko. Mwili wako sio biashara kwamba kila mtu anaweza kuja kuona, huyu bado, huyu hivi, huyu hivi sio mzuri, acha niende hapa. Hapana. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utunze sana mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana akubariki kwa wewe ulisikia. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Amen. Hii ni sauti ya mtu iliyayo toka nyikani ikisema, tengenezeni nyikani njia ya Bwana na yanyooshe mapito yake. Na Bwana akubariki.